Nataka niwaambie, ule baba mlikuwa mnapigia kura kuanzia 2017 mkirudi nyuma, sio huyu baba mwenye yuko saa hii. Baba ule mwenye yuko saa hii ni baba ametumwa, ametumwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ili lazima awe rais. Nyinyi mtaweza kutupigia kura mtumwa? Eh, unajua mtu kusimama kura na kusimamishwa hiyo iko tofauti, si namna hiyo? Kwa hivyo huyu baba yenye mlikuwa mnafikiria ati ni baba, hapana, ni baba ule ametumwa kuja, ni lazima awe rais. Na sasa lazima tuulize, kwa nini Mheshimiwa Rais wetu Uhuru ule tunampenda sana atume mtu? So ile swali tunatakana tukitoka hapa tujiulize, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta analeta Tinga kusimama kwa sababu gani? Mimi niko na sababu yangu, na yeye pia aambie Wakenya sababu yake. Naye Tinga wakati huo nilikuwa nasema namna hiyo, alikuwa anasema ati kuna watu walikuwa kwa chama yetu ya Jubilee ati wanakunywa pombe, wanakunywa bangi. Mimi nataka niulize Mheshimiwa Raila, kweli kama wewe unatakana uwe accountable kwa maneno yale alizungumza, yale ulikuwa unazungumza 2016 ndio yale bado unazungumza ama umeshabadilisha mawazo yako? Kwa sababu ulikuwa unatuambia ati kwa chama yetu ya Jubilee kuna wale watu walevi ohahahe, yani walevi wale chakari chakari wale hawawezi kujielewa. Ati kuna watu kwa chama yetu wale walikuwa wamevuta bangi, wanavuta bangi usiku na mchana. Si mlikuwa nasikia hiyo maneno? Sasa tunataka kuuliza Mheshimiwa Raila, for him to be accountable of the statements he made in 2016 and 2017, kweli alikuwa anasema ukweli ama alikuwa anasema uongo?